Midogo inayohitaji screening, inayohitaji tathmini ya mazingira ipunguziwe hiyo haja ili watu wapate kupata mazingira ya kufanya kwenye jambo lao. Jambo lingine la kufanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sheria za mazingira. Kuna sheria inasema mita 200, kuna sheria ya maji mita 200, kuna sheria mita 60. Sasa tueleweke kwamba tuna sheria gani tunatumia kwenye vyanzo vya maji, ni mita 200 au ni mita 60? Sheria hizi za mazingira ziende kwenye kata, ziende kwenye vijiji, ziende kwenye vitongoji, ziende kwenye halmashauri, ili wananchi waweze kuona kwamba sheria zinatumikaje kwenye jambo kama hili ambalo ni zuri zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi nitaka kutoa hiyo historia ambayo ilikuwa imeipunguza, lakini pia nimeongea haya ambayo naweka naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Getere. Kwenye NEMC wajiangalie kwenye sheria zao za kuwezesha wananchi kuanzisha biashara fulani fulani ambazo zinahitaji tathmini ya athari ya mazingira. Ni eneo lenye ukiritimba, lenye gharama kubwa. Tunawaeleza kila wakati, lakini huwa hawasikii NEMC. Mheshimiwa Waziri, NEMC hawasikii, wasikudanganye. Katika watu hawasikii NEMC. NEMC hawasikii, na wananisikia wako, hawasikii hawa watu. Petroli, diesel iko kila kijiji, kila nchi hii. Ni kama ukiweka kiberiti inaweza kalipuka yote. Lakini hata kuweka utaratibu wa kule vijijini pakawa na vituo fulani fulani vya teknolojia fulani ambavyo vinaweza kutoa huduma hiyo, hawako tayari. Mpaka utafute sijui mtathmini wa chuo kikuu ana digrii gani, sijui aandike afanye nini, biashara gani? NEMC wabadilike. Kama wabadilike wajue sasa hapo yuko waziri mpya kijana atawabadilisha.